جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alhadi man istadahu, alwaqi man ittaqahu, alkafi man taharra ridahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju biha alfawza yawma alqahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada wahtada bihudahu wa sallam tasliman kathira. Wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumtakia rehema na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah jalla jalaluhu kwa neema zake zote ambazo ametuneemesha nazo, na yeye ndiye ambaye ametuafikia na akatuwezesha kukutana katika program kama hii, tukimwomba Allah jalla sha'nuhu atunufaishe kwa kila ambalo litajiri katika program kama hii. Watukufu watazamaji, katika dakika hizi napenda tukumbushane moja katika yale muhimu ambayo sisi tunayo haki ya kukumbushana kila mara, nayo ni kuhusu khataru tabarruji wa sufuri ala almar'ati almuslima, hatari ya kutembea uchi na kudhihirisha mapambo juu ya mwanamke wa Kiislamu. Ndugu yangu mtazamaji, maudhui kama haya hapana mtu yoyote ambaye akili yake ni salama na mwenye murua wa kibinadamu isipokuwa huona kwamba kuna umuhimu wa kuzungumzwa masala kama haya. Vile vile huona hatari kama hii ambayo tunakwenda kuitaja ya mwanamke kutembea uchi na kudhihirisha mapambo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyataja mengi kuhusiana na heshima ya mwanamke na yale mazuri ambayo hujitokeza katika jamii pale mwanamke atakapokwenda kuikumbuka cheo chake na heshima yake akahifadhi mwili wake. Bali yametangulia katika kitabu kitukufu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nabii qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna, ewe mtume, waambie wakezo na mabinti zako na uambie na wanawake wa waumini wajifinike kwa jilbabu zao, kwa mashungi yao. Dhalika adina an yurafna, hilo litawapelekea kwa kuwa kwenye kutambulika. Fala yuudhaina, basi wao hawatofanyiwa udhia. Aya kama hii ndugu yangu mtazamaji, na ni miongoni mwa aya ambazo zinaonesha umuhimu wa hijabu, wa huyu mwanamke kustiri mwili wake kwa hijabu ya kisheria. Allah tabaraka wa taala amwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza awaamrishe wakeze na kuamrisha mabanati wake, kuonesha ile tashrifu ya famili na nyumba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwa kuna uwezekano wa Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia ewe mtume, waambie wanawake wa Kiislamu wafinike miili yao, lakini kwanza amtangulizia wake wake mwenyewe, kisha na mabinti zake ambao hawa ni wake wa nyumbani kwake, kisha na wake wa waumini wajifinike kwa mashungi yao, wajifinike kwa jilbab zao. Dhalika adina an yurafna, hilo litawapelekea wao kutambulika heshima yao, kutambulika vyeo vyao. Fala yuudhaini, wao hawatakuwa wenye kuudhiwa. Ya kwamba mwanamke kama huyu hupata heshima, hupata kule kutoudhiwa, na hili ni jambo ambalo liko wazi. Hata mtu yule ambaye haheshimu vazi la hijabu, haheshimu amri hii inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuheshimu yule mwanamke mwenye kuvaa hijabu katika moyo wake, akifahamu kwamba mwanamke huyu ni mtu na adabu zake, mwanamke huyu ni mtu na msimamo wake, mwanamke huyu ni mtu ambaye hataki uovu.
Ukawaona leo baadhi ya watu wakimwona mwanamke amevaa hijabu wasema wanawake wale waovu, huyazungumza katika kinywa chake hali ya kuwa ndani ya moyo wake silo analoitakidi. Kwa nini asiwe muovu mwanamke ule aliye nyumbani kwake, ima mkewe ama binti yake ambaye anakwenda uchi? Awe muovu mwanamke alostiri mwili wake kisawasawa. Kinyume cha mwanamke anapokwenda uchi, angalia namna ambavyo hukosewa heshima, angalia namna ambavyo huvunjiwa daraja lake. Leo imefikia katika jamii ukawaona watu ambao hawana heshima, watu ambao wao pia hawana murua mzuri, lakini wakamuona mwanamke amekwenda kuwa uchi mpaka wakaona kwamba wao wamdhuru kwa kummalizia kabisa, kumwacha uchi wa mnyama. Visa kama hivi hutokea, mara ukamwona mwanamke amepita na nguo pungufu, basi wale wengine wakaona kwamba wamvue kabisa. Lakini huwezi sikia kwamba watu waovu kama hao wamechukua hatua pia ya kumvua mwanamke amevaa hijabu ya kisheria, amevaa jilbabu. Hilo halijatokea. Hata mtu akawa anachukia vako, watu huchukia hijabu ya kisheria, vazi la mwanamke wa Kiislamu, lakini mwake nafsini anajua kwamba ile ndiyo heshima ya mwanamke. Akifananisha na mwanamke aliyoko nyumbani kwake, ima mkewe ama mabinti zake, ufahamu kwamba salama ina mwanamke kama yule. Hijabu ya kisheria kisha ina sharti zake ambazo zinapokamilika basi huwa hijabu ile ndiyo inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanamke yule amestirika. Ya kwanza ni iwe itaenea mwili mzima, yastiri, imstiri mwili mzima. Alafu ya pili, ya kwanza iwe ile hijabu itamstiri mwili mzima. Kwa hivyo itakuwa si hijabu ya kisheria pale mwanamke anapokuwa anaonekana miundi yake imekwenda nusu miundi, utafikiria ni rifari, anaonekana visugudi au anaonekana sehemu yote katika sehemu zake zile, inakuwa hiyo si hijabu ya kisheria. Kisha hijabu ile iwe pana, kwa maana isiwe yenye kumbana, isiwe dhayika. Ikawa mwanamke amevaa hijabu lakini kumebanika kila mahala. Na fitna kama hizi ambazo zimeendelea katika miji yetu, ukamuona mwanamke wa Kiislamu leo hasikii raha kununua buibui isipokuwa buibui ambayo imekwenda kumbana mwili wake, imemshika, imembana kila mahala. Mpaka leo mwanamke wa Kiislamu, binti wa Kiislamu amefikia kununua buibui lake vizuri ambalo ni fadhfadh, ambalo limeenea, ambalo ni pana, kisha alichukue kwa fundi charani ende kulibana yeye mwenyewe, hakikisha litamshika kila mahala, hakikisha litamshika kifua, litamshika tumbo, litamshika. Fitna kama hizi ambazo zimeenea katika miji ya Waislamu na katika majumba yao. Mwenyezi Mungu asuluhishe hali zetu. Sharti ya pili, isiwe ni yenye kusifu vilivyo ndani. Ikawa mwanamke yule amevaa jilbab au amevaa buibui, lakini kilicho ndani kinaonekana. Mwenyezi Mungu awarehemu baadhi ya mama zetu, mashangazi zetu, mabanati zetu. Amevaa buibui lakini kule ndani, yani buibui yenyewe ni mfano wa kioo. Ukashangaa buibui hii jamani ni ya vipi? Mbona hii ya maajabu? Yani ni kitambaa ambacho chaonesha kule ndani kila nguo aliyovaa, rangi yake na kila kitu. Sasa hiyo si hijabu, si vazi la stara la mwanamke wa Kiislamu. Jilbabu vile vile labda ikawa pia nayo yaonesha kule ndani. Haya ni makosa. Bali ukaona leo mabanati zetu na wake zetu mitaani na mijini imekwenda kufunguliwa buibui huku mbele, aonesha ndani kule amevaa trouser ya jeans, aonesha kule ndani amevaa nini, mambo ambayo wallahi ni uchafu ambao haukubaliki kabisa na sheria ya Uislamu kwamba mwanamke huyu yuko katika sitara. Na haya ni mafundisho na mitego ya wa magharibi ambao wameizungukia kumzunguka huyu mwanamke wa Kiislamu ambaye huyu ndiye asili na msingi wa mujtama. Kuharibu mwanamke ndio kuharibu mujtama. Wakapendezeshewa mabuibui kama hayo. Ni buibui lakini ndani kuonekana ni kisufisufi, manake ni kikaratasi karatasi, au ni buibui halionyeshi ndani lakini limekwenda kufunguliwa hapa, mapaja yako peupe yaonekana, trouser alovaa ndani ama kitu chochote alichovaa kule ndani ama lile rinda alilovaa. Haya ni makosa mamangu katika imani na msikilizaji na mtazamaji mtukufu. Na sharti nyingine miongoni mwa sharti kama zile ni kwamba hijabu ya mwanamke vazi lake lisifanane na vazi la mwanamme au na vazi la wanawake wa kikafiri. Lisifanane na vazi la mwanaume au na vazi la wanawake wa kikafiri. Kisha sharti nyingine, alla yakuna mu'attaran, nisiwe hijabu ile imetiwa manukato kama baadhi ya wanawake wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu asuluhishe hali zao. Anatoka nyumbani kwake ndipo uweka yeye manukato. Amevaa hijabu yake penginepo nzuri, imetimia sharti zingine, kisha ikatiwa manukato. Mangapi ambao Mtume sasa ameyataja kuhusu mwanamke ambaye atatoka nyumbani kwake hali ya kuwa ametoa manukato?
Miongoni mwao Mtume sasa anasema mwanamke yule mwenye kutoka ametia manukato, wanaume wapata harufu ile, basi yeye huandikiwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba amezini. Na mengi ambao ameonya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuonya mwanamke wa Kiislamu dhidi ya kujitia manukato katika vazi lake. Sasa itakuwa hijabu ile imetoka katika sharti za kukubalika kwa hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Kisha katika sharti za hijabu ya mamako na mamangu, ya shangazi langu shangazi lako, ya binti yako, ya mke wangu ya mke wako, alla yakuna libasa shuhura, lisiwe ni vazi la umashuhuri, la kutaka kutambulika. Na hayo maradhi kama hayo yamekwenda kuwashika baadhi ya wanawake wa Kiislamu. Achukua hijabu yake kama ile, lakini atafuta vazi ambalo ni la kutambulika, anapopita anajulikana kwamba mwanamke fulani. Penginepo atafuta lile la thamani, akwambia kwamba nataka nitafute nguo ya thamani ambayo hakuna mfano wa nguo kama hiyo katika wanawake wa Kiislamu hapa, au rangi fulani ambayo lazima ajulikane kwamba mimi fulani. Haya ni makosa. Ikiwa ataivaa ule mwanamke rangi ile, lakini ikawa imekamilika sharti zake, isiwe yenyewe, isiwe hijabu ile ni pambo, ikawa ni jilbabu au buibui, lakini maua marangi rangi kadha na kadha kadha, ishavunja pia miongoni mwa sharti za hijabu. Lakini akavaa rangi ile ikawa hakukusudia shuhura, ikawa ni rangi moja kwa moja katika hijabu, basi hiyo ndio inakuwa ni hijabu ya kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuvaa vazi lake likawa amelivaa kwa sababu ya umashuhuri, basi Mwenyezi Mungu atamvisha siku ya Kiyama katika moto vazi miongoni mwa mavazi ya madhila, yani ya madhalilifu. Kwa hivyo mamangu katika imani, hijabu yako uifate kwa misingi kama hii. Ufahamu kwamba wewe wapata nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukivaa kisheria, ukistiri mwili wako kisawasawa. Angalia maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu alipotaja sinfani, watu sampuli mbili ambao kwamba ni katika ahlu nari, ni katika watu wa motoni. Miongoni mwa wao ametaja nisaun kasiyatun ariyatun, ni wanawake ambao wamevaa mavazi yao, wamevaa nguo lakini wako tupu. Mama yangu unayenitazama, jiangalie wewe, si mmoja wa wale aliowataja Mtume sasa katika hadithi kama hiyo, kipande kama hichi. Baba katika imani, jiangalie vizuri. Mama kule nyumbani au binti yako si mmoja katika wanawake ambao wamekusanywa na hadithi kama hii. Yani amevaa lakini yuko uchi. Akipita pale akiwaona wale wanaume wanavyogeuza shingo zao, basi yeye husikia kwamba yeye mbingwa. Hakuna ubingwa wowote, hakuna maksi zote ambazo umepata, wala hakuna tuzo wala shahada ambayo wewe utapewa kwamba wewe ni mrembo au pendeza zaidi ya madhambi ambayo anayapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kasiyatun ariyat. Mtume sasa akasema watu hao kwanza hawatoingia katika pepo wala hawatoipata harufu yake, kwa sababu ya yale mabaya ambayo huyasababisha katika jamii. Mamangu katika imani, shangazi langu, dadangu, wewe ndiyo mujtama wa Kiislamu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe kwa haya, atujalie ni wenye kusikia mema tukayafata, maovu atuoneshe kwamba ni maovu atuwezeshe kuepuka, awarudishe kina mama zetu katika murua waliokuwa wanao wanawake watairifu, wanawake wa kisahaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا.